Biblically, kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 na 20, Biblia inaeleza kwamba hii dunia ina Mungu na Mungu wa dunia hii ni Ibilisi, na sisi tupo ndani ya dunia.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna Mungu anayesimamia sisi wanadamu pamoja na wewe shetani. Kwa mtu anaposema zawadi niliyoipokea haiendani na Mungu ninayemtumikia, kwa hiyo hapo tuna swali la kujiuliza, yeye anamtumikia Mungu gani na yule aliyempa anamtumikia Mungu gani?
Ndio.
Sio kama mnanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
So, na hili jambo limekuja baada ya yeye kuchoma. Amechoma gari aliyopewa, amekuja na maelezo kwa nini kachoma, na baada ya hapo kaachia wimbo. Na baada ya hapo anatangaza niko na kitu fulani nimekianzisha, mnaoguswa mniunge mkono. Ukiangalia vizuri kwa kina, it is, kuna mtu hapa ninamfungua ufahamu kwa sababu alikuwa anaongea tu kitu asichokifahamu.
Ndio.
It is something that is scripted. Scripted ni nini? Wewe ni mwandishi.
Ni kitu ambacho kimetayarishwa tayari.
Yeah.
Ndio.
Kwa sababu unapodrive gari na unairekodi, ina maana kuna clue ya media, and I think now kila clue, I mean tukio linapochukuliwa lina director.
Bila shaka.
Chukue hivi, hiki sichukue. You see? Kuna cameraman, kuna driver, gari nayo inayoenda kuchomwa inaendeshwa. So we don't, you understand what I mean? So that is scripted. Na kabla ya kuchoma maji yanamwagiwa, yanarekodiwa.
Mafuta.
Nimechanganya na mtu amefanya utani kwenye mambo serious. Inarekodiwa. And baada ya hapo maelezo yanachukuliwa kwamba hiki tukio lililofanyika na hivi na hivi, nitakuja nenda kwenye akaunti yangu nitakuwa nimeeleza kitu cha namna hii.
Okay.
Do you understand? Tukio limefanyika, video imerekodiwa, imetazamwa na watu karibia laki something, maelfu ya watu. Baadaye wimbo umeachiwa, wametazama watu maelfu.
Ndio.
That is script. So this man is coming back.
Okay.
Yeah, that is a plan. Unajua ukipotea muda mrefu lazima ujue unarudije. Right now the whole country is talking about him. That is scripture. That is scripture. But bad enough, it will cost him the same years as what he did in the beginning. Kwa nini? Kwa sababu kuna tofauti kati ya upepo na umaarufu. Unaweza ukatembea kwenye upepo wa siku mbili tatu kwa sababu people missed you. Lakini kitakachofanya taifa liendelee kukutazama si upepo. Kuna watu wengi ambao nchi hii imewahi kuwajadili mpaka bungeni, even presidents wamemention majina yao, lakini right now hawajulikani waliko.
Kwa hiyo bila shaka unataka kutuambia kwamba ni amerudi kwa mtazamo wa kiki ya kurudi kwenye utumishi, kwenye uimbaji.
Hiyo sio kiki.
Namna.
Kiki ni tofauti hata na upepo.
Ndio.
Kiki ni namna ambavyo unatumia jambo la mtu kwenda viral. Upepo ni kitu ambacho kina arose and after time it disappear. Lakini umaarufu is a brand. Kuna taasisi moja hapa sitaitaja, kwa sasa sio ambassador wake, ni kwa sababu hiyo tu. Wamebadili jina la mtandao wao kuja jina lingine. You know the main reason is what? To brand. Wana nourish, wanaisafisha brand yao kwa sababu ilikuwa imeshapita kwenye branders church hapo nyuma. So yeye anachokifanya sasa hivi sio upepo, sio kiki, Ni scripture, anataka kurudi, na ndio maana amekuja kuutambulisha umma kwamba anarudije.
Ndio.
Amesema narudi kwa namna mbili.
Ndio.
Moja, ninarudi kama mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nimekuwa msanii na mfanyabiashara kwa muda mrefu, sasa nimechoka, nimeamua kumrudia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Lakini mbili, mnipokeeni, nimeanzisha fellowship. Kwa is the same to say now mimi ni mchungaji.
The Spirit Show.